Ningependa kuwatambulisha tu wageni wetu waliofika studioni kwa watazamaji wetu. Naanza na kushoto kwangu kabisa tu, Mheshimiwa Taraiya Ole Kores ambaye anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kajiado. Karibu sana katika studio zetu. Aliyeko karibu naye si mwingine ila Francis Parsimei ambaye pia anawania kiti cha ubunge Kajiado Kaskazini Wirari. Karibu sana katika studio zetu. Na Bwana Ole Ntaiya ambaye pia ni mwaniaji kiti cha Kajiado Mashariki, kiti cha ubunge. Karibu sana katika studio.
Asante sana, karibuni.
Naam, kulia kwangu si mwingine anafahamika sana tu, mwanasiasa mkongwe wa kutajika tu, Mheshimiwa Julius Sunkuli, karibu, na ni mwaniaji kiti cha ubunge eneo bunge la Kilgoris. Karibu sana katika studio zetu. Na mwisho namtaka kumwalika Bwana Beuttah Maroko ambaye pia ni mwaniaji kiti cha ubunge cha Kajiado Kaskazini vile vile. Karibu sana katika studio zetu. Nasema shukrani kwa kufanya muda kuwa pamoja nasi.
Asante sana Nimrod.
Nafikiri mumesikia mtazamo wa baadhi ya viongozi. Ni mambo tu ambayo yamekuwa yakichipuza kila kunapotokea hafla za umma, iwe ni mazishi, iwe ni wakati huu wa zoezi la uchaguzi, usajili wa wapiga kura ambalo limekamilika jana rasmi. Nafikiri ni mengi mmekuwa uwanjani kuweza kutazama, lakini pengine tuanzie siasa za jamii ya Wamaasai kwa jumla, tuweze angalau tuweze kuelewa haswa jamii ya Wamaasai hufuata bendera kivipi. Kama wanavyosema Waswahili, bendera hufuata upepo. Utakuta kwa mtazamo mkubwa kwamba jamii ya Wamaasai si jamii ambayo imekuwa na chama chake ambacho imeweza kukishikilia kwa muda mrefu. Mara nyingi jamii ya Wamaasai imeweza kujiingiza katika vyama ambavyo vimejipuza toka jadi, toka wakati wa enzi za KANU na kadhalika. Pengine ni wazi na wewe Mheshimiwa Julius Sunkuli, maanake umekuwa mwanasiasa kwa muda mrefu tu. Imekuwaje jamii hii haijawahi kuweza kuwa na chama chao ambacho najua wengi watasema kwa nini tuwe na chama kimoja cha jamii ambayo itaendeleza pengine ukabila na kuzuia demokrasia, lakini utakuta mtazamo mkubwa hapa Kenya ni kwamba vyama huanzia mashinani alafu baadaye vikaja vikao vya kitaifa. Jamii ya Maasai ni tofauti.
Asante sana Nimrod. Na nafikiri sio kweli kwamba Wamasai hawajai kuwa na chama. Wakati wa uhuru mwanzoni 1963 kulikuwa na chama kilichokuwa kikiitwa Masai People's Party ambacho kiliongozwa na wao wenyewe. Lakini jinsi Kenya inavyokaa, siasa ya Kenya inatawaliwa na makabila makubwa, na Wamasai ni wale wanaitwa kwa Kiingereza pragmatists. Wanajua kwamba sio wengi, na uzuri ni kwamba ingawa tunatumia neno marginalization, kwa kweli serikali zilizokuja hasa za Rais Kenyatta yule wa kwanza na Moi na baadaye pia Kibaki walichukua Wamasai katika kiwango cha special kidogo, na wakawekwa pale wakapewa nyadhifa nzuri nzuri. Kwa hivyo Wamasai hawakuwa na sababu kubwa, na walijua kwamba wingi wao haungewezesha kuwa na chama chao wenyewe.
Naam. Mheshimiwa Taraiya, nafikiri je, hiyo basi inaleta mtazamo kwamba ndio imepelekea jamii ya Wamaasai kukosa msimamo. Tunakuja kuta kwamba msimamo yao inatokea tu wakati uchaguzi mkuu unapokaribia, ndipo tunapogundua kwamba wanatapatapa huku wanapatapatapa huku kulingana na ahadi wanazopewa na aidha viongozi wa vyama ambavyo vinataka sana kuinda kura katika jamii ya Maasai.
Asante sana Nimrod. Nafikiri ningependa kusema kwamba Wamasai wako na msimamo, na tuko na msimamo kwa sababu ukiangalia viongozi wale wako kwa sasa kama Kajiado, kati ya MCA elected 25 wawili tu ndio wa ODM. Wabunge kati ya watano ni mmoja, senator na women rep ni Jubilee wote. Ukienda Narok ni 100%, ukienda Samburu ni 100%. Kwa hivyo sisi tuko na msimamo na tunajua tuko katika Jubilee na huko ndio tunaendelea. Na Jubilee ni party ambaye kwangu nasema si ya ukabila, ni chama iko na makabila zote na inaangalia Wamasai.
Naam. Bwana Francis Parsimei, sijui una msimamo gani kuhusiana na umuhimu wa kura za Wamaasai katika uchaguzi mkuu hasa huu wa mwaka 2017 na vile vile ukilinganisha na mwaka 2013, tofauti ya jamii ya Maasai ilivyopiga kura na mwelekeo ambao utaelekea hivi sasa.
Nafikiri kama vile wenzangu wametangulia kusema, kura za Masai umuhimu wao ni kwa sababu wanapowimba wimbo mmoja kutoka sehemu nyingine, huo wimbo unaamkuliwa vivyo hivyo katika sehemu nyingine za Umasai. Kwa mfano kama vile ndugu yangu Taraiya Ole Kores ametangulia kusema, ukiangalia vile kura zilivyopigwa katika uchaguzi uliopita, Jubilee iliweza kunufaika katika kura mingi, na kwa hivyo umuhimu wa kura za Kimasaini Pamoja na wale ambao wako na wao kule, ni kwa sababu Kajiado ama ikianza Kajiado ama ikianza Transmara ama Kilgoris ama Samburu, wanapiga kama block. Ni kumaanisha wako na umoja, na huo umoja sio ati umetokea ghafla bin vu. Huo umoja ni kulingana na utamaduni wao, kwa sababu hata ukiangalia Masai angetoka Kajiado angetembea Samburu, hahitaji kupiga notice, anaenda kule na analala na ako nyumbani. So katika ule utamaduni wao, hata katika mambo ya kisiasa unakuta ya kwamba ule umoja unaweza kuwa ni dhahiri. Kwa hivyo kile ninasema umuhimu wao ni kwa sababu boma moja ikitoroka inaweza toroka yote, ikiingia inaingia yote. So hiyo ndio umuhimu, na unaona hizo ni county kama nne, ni county nne: Kajiado, Narok, Laikipia na Samburu. So kwa hivyo, na unajua ndio serikali moja ishinde lazima iwe na county 24. So kwa hivyo hiyo ine ikiponyoka inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kikosi kimoja cha kisiasa, na hiyo ndio umuhimu wa siasa za Masaini katika yeyote ambaye anagombea kiti cha urais.
Naam. Bwana Beuttah Maroko, vile vile unawania kiti cha ubunge cha Kajiado Kaskazini. Tueleze kwa sasa hivi mtazamo wa Kajiado Kaskazini ni upi, hasa ukizingatia masuala mengi ambayo yanatatiza jamii ya Wamaasai. Ni wengi wamegusia, lakini la muhimu sana linalochipuza huwa mara nyingi ni kuhusiana na masuala ya ardhi. Tueleze wakazi wanatazamia nini katika uchaguzi huu na ahadi ambazo wanazipokea kutoka kwa baadhi ya viongozi ambao wameanza kukita kambi katika sehemu hizi.
Asante sana Nimrod. Wale viongozi wameongea mbele yangu, wameongea juu ya Masai kupiga block, lakini ukitazamia sana Kajiado Kaskazini ni more cosmopolitan. Kuna makabila mingi yamehamia pale na pia wanapiga kura Kajiado North, Kajiado Kaskazini. Na mtazamo saizi ni vile ya kwamba kuna ahadi mingi walipewa, haswa ukiangalia zile miradi zimefanywa Kajiado North ni mbili peke yake zilizofanywa na serikali ya NAK. Hiyo ni ya maji Kiserian Dam na sewerage. Hata saizi Rais Uhuru Kenyatta anakuwa na ugumu sana kuja Kajiado North juu hakuna project za kuja sema kwamba serikali yangu imefanya hii project.
Ajivunie.
Kwa hivyo mtazamo saizi ni vile ya kwamba tuko na mjumbe wa Jubilee, tuko na MCA wote ni wa Jubilee, lakini wananchi wakiangalia service ile uongozi umepewa katika uongozi huu hawawezi guzia hata mmoja waseme ya kwamba sisi tumenufaika na hao viongozi na hii chama. Na kwa hivyo naelekea kusema ya kwamba 2017 itakuwa mwelekeo mpya. Saizi wananchi na wanapiga kura wa Kajiado North wamefungua macho, wamesema ya kwamba ile raundi tuliambiwa tupige suti, walikuwa wanapiga suti na wakachagua viongozi wote ile wakati walikuwa TNA, saizi wako Jubilee. Saizi wameanza kuangalia wakasema kwamba acha tuchague ile kiongozi ambaye atafanyia kazi, na kwa hivyo ODM na NASA imeanza kupenya sana katika Kajiado County. Na kwa hivyo hata ukiangalia vizuri sana rais mwenyewe juzi DP alikuwa alipiga mzururu akapiga Kajiado North. Ile waliosema 2013 ya kwamba tutatengeneza barabara ya Magadi Road haijafanywa mpaka saa hizi, na hatuoni hata 2017 baada ya kula hiyo itafanyika. So kwa hivyo kuna mwelekeo mpya, kuna mabadiliko na Jubilee Kajiado North round hii I think they need to sit back a bit, waangalie NASA na ODM wanafanya nini wananchi.
Nafikiri ulipomtaja rais, naibu wa rais na mizururo yake, nafikiri kuna wengine hapa wanataka kupinga, lakini pengine nifahamishe tu watazamaji wetu kwamba tulikuwa tumewaalika wageni wengine wawili, Mheshimiwa Musitet na vile vile Mheshimiwa Memusi, lakini baadaye wakasema kwamba hawataweza kufika pamoja nasi, lakini pengine tutawatafuta kwa njia ya simu kuweza kuchangia mjadala wa leo. Lakini sasa nataka nimkaribishe Bwana Ole Ntaiya na yeye pia nipate maoni yake kuhusiana tu na mustakabali wa jamii ya Wamaasai na jinsi wanavyoazimia kupiga kura mwaka huu wa 2017.
Ni vizuri Bwana Nimrod, kusema ukweli, kama vile mwenzangu Mheshimiwa wa zamani Waziri Sunkuli alisema, Wamasai walikuwa na usimamo tangu siasa ya Kenya ianze. Ukiangalia wakati wa uhuru, Wamasai wamejaribu kuingia katika upinzani wakiongozwa na yale au na wale wengine wafugaji. Ukiangalia walikuwa upande mmoja na rais mstaafu Daniel Arap Moi wakiwa katika upinzani, ni kwa sababu walikuwa na sababu fulani ya kuangalia kwamba ni lazima itekeleze. Mambo ya mashamba ndio ilikuwa kitu cha kwanza Wamasai wanaangalia kwamba ardhi yao iwezwe kulinda na kuweza kustawishwa na serikali yaliyomo. Lakini Wamasai pia ni watu ambayo wakikuza imani kwako, vile walikuza kwa Rais Kenyatta, wakahama wote wakafuata kiongozi mmoja wakaenda katika serikalini. Na hata majuzi tu katika serikali ya Kibaki tuliona wengine walikuwa pale kwa sababu walikuwa na imani kwamba Rais Kibaki anaweza kulinda ardhi na mali yao, na hasa mambo ya ufugaji, mambo ya maji ambayo inahitajika sana, maana hiyo ndio nguzo ya maisha wa Masai ni ng'ombe. La mwisho, ukiangalia katika serikali ya Uhuru ambayo tuko sasa, wengi wameenda pale kwa sababu wako na imani kwamba Rais Uhuru anaweza kuwatendea mengi ambayo yatainua maisha yao.
Naam. Bila shaka Mheshimiwa Sunkuli, nafikiri nirudi kwako, manake jamii ya Wamaasai ni jamii ambayo kama jamii nyingine lakini si nyingi sana, ambayo lazima imekuwa na kinara ambaye mara nyingi jamii ya Wamaasai inamsikiza ama kutazama mtazamo wake kuhusu jinsi ya kuelekeza kura zao, au katika masuala mengi yanayohusu jamii hii, yeye ndio huwa kiongozi ambao wengi hutafuta suluhisho kwake. Kwa hivi sasa, kwa bahati mbaya, vinara hawa wamewaondokea. Tukizungumzia tu waheshimiwa wengi ambao wamekwenda mbele za haki, tukizungumza kuhusu marehemu Profesa George Saitoti, tukizungumza kuhusu marehemu John Keen wakati mmoja, na hivi punde tu marehemu William Ole Ntimama. Kwa hivi sasa hatujaweza kupata kujua kwamba kuna kinara ambaye jamii ya Wamaasai inamtazama kuweza kutoa mwongozo. Je, hilo limeafikiwa? Na je, kiongozi wa sasa atakuwa na umuhimu gani kushinda waliomtangulia?
Ni swala gumu sana kwa sababu kinara wa Kimasai sio kwamba anatokeza.
Mheshimiwa, naomba tupate simu moja tu alafu tuendelee kabla hajakata simu. Kuna mmoja anapiga simu kuhusia Ole Dama, karibu sana katika studio zetu. Tueleze swali lako au pengine maoni yako kwa wageni wetu.
Shukrani sana.
Naam.
Mimi ya kwanza nimeshangaa sana kwa sababu mnazungumzia mambo ambaye yanahusia siasa za Kimasai,
Naam. Bila shaka.
na wale watu ambaye mnao katika studioni ni watu ambaye ni wa Jubilee wote.
Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu ambaye ningependa kuwaeleza ya kwamba Wamasai wote walikata shauri ya kwamba wanaenda katika ODM,
Naam. Naam.
na ni kwa sababu ya zile vitu zote ambazo hii serikali ya Jubilee imewadhulumu Wamasai.
Bwana Ledama, unaposema Bwana Ledama, pengine nikatizo, unaposema Wamaasai walikata shauri, walikata shauri kwa msimamo wa pamoja, wakati gani na sehemu gani? Pengine ufafanue.
Wacha nizungumzie kuhusu Wamasai wa Narok, kwa sababu hao mimi na ng'ang'ania kiti cha Senate.
Naam. Naam.
Juzi Wamasai wote wa Narok waliamua ukweli kabisa ya kwamba hawataenda katika Jubilee.
Naam. Naam.
Tumekata hiyo kauli ndani. Juzi mliona Mheshimiwa Ole Kenta ambaye alikuwa mtu wa Jubilee akahama, akasema wote tumehama, tunaenda CORD.
Naam. Naam. Naam.
Ingekuwa mzuri mkizungumzia maneno ya kuhusu Wamasai, mna balance.
Naam. Asante sana.
Mnaleta Wamasai kwa sababu Wamasai wamedhulumiwa na serikali ya Jubilee.
Asante sana Bwana Ledama. Bila shaka kama nilivyotangulia kusema hapo kwamba tuliwaagiza ama tuliwaalika vile vile viongozi wengine tu kutoka upinzani, nao kwa bahati mbaya wakasema kwamba hawataweza kuja kwa sababu moja au nyingine za kikazi na kadhalika. Hata hivyo, Bwana Beuttah Maroko hapa bila shaka yuko katika upinzani, anawania kiti cha ubunge cha Kajiado Kaskazini, lakini tunafahamu malalamishi yako na asante sana kwa kuchangia kwa kuweza kutupa taswira kwamba wakazi wa Narok wameamua kuhama kutoka Jubilee kwenda ODM. Lakini kabla kumjibu, nafikiri nimruhusu Bwana Sunkuli aendelee tu kutueleza kuhusiana na masuala ya kuwa na kinara
Labda ningejibu pia swala la Ledama Olekina kwa sababu huyo ndio Ledama Olekina anayetafuta kiti cha Senate.
kwa wepesi tu, kwa kifupi.
Na uliuliza kwa nini kura ya Wamasai iko vipi na kwa nini kila mtu anataka kura za Wamasai. Ni kwa sababu ukiweka katika kile kiwango, kura ya Wamasai ni ile inayoitwa undecided vote. Ndio ukiona kuna sehemu zote zina wafuasi katika Wamasai. Kama upande sisi tunatoka kule na Ledama, upande wake kuna ODM, upande wangu kuna Jubilee, na tunajaribu kujizungumzia ili tuvute watu kuja.
Lakini kinara kwa jamii ya Wamasai sio jambo la kawaida, kwa sababu Masai ni ile inaitwa egalitarian society.
Jamii ya Wamasai
Lakini kinara ilitokana na ule kukaribia kwa president. Kama kulikuwa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa anakaribishwa katika serikali aingie katika kuwakaribia, ndio awasaidie Wamasai. Ntimama alikuwa anamkaribia sana Moi. Saitoti alikuwa anamkaribia sana Kibaki. Wakati huu hakuna kiongozi mmoja wa Kimasai ambaye anamkaribia sana Uhuru jinsi wale wengine walivyokuwa wakikaribia. Na wenzangu wa Kajiado wana bahati kidogo, kwa sababu wao ndio wanapata joto mzuri katika serikali. Katika Narok ubaya ni kwamba wale ambao waliokuwa marafiki, yani kwa sababu ya sera za Mheshimiwa Uhuru ya kuwaleta watu kutoka vyama tofauti tofauti, wale wote waliopata kazi kutoka katika serikali ya Uhuru Kenyatta ni wale ambao walipigia upinzani kura. Sasa wale wenzake katika Narok, rafiki zake, hawana moto ule alafu wale wa kazini hawana ile moto ndani yao so wakati upinzani ulipokuja, upinzani uliathiri Narok kushinda ulivyoathiri Kajiado, kwa sababu ya hiyo mizizi.
wanajihisi kutengwa ama mvuto wa kuweza.
Hakuna mizizi, sio kinara peke yake.
Naam. Naam. Nafikiri ni mengi yaliyochipuza. Pengine umjibu Bwana Ledama kwa kifupi tu alafu tuendelee.
Okay, labda Bwana Taabu, ningetaka kusema ya kwamba unapokumbuka vizuri wakati wa mazishi ya mzee Ole Ntimama, mzee aliyeheshimika anaitwa Ole Ntutu ambaye ni senator, alimgeukia rais akamwambia, "Rais, sisi hatuna chuki na wewe na tunaweza kukupa kura zetu ukikuja kujiombea mwenyewe."
Naam.
Sasa tunaposikia mtu akisema ya kwamba kumeamuliwa na hapa kuna mwaliko, rais amealikwa na senator ambaye ako kwa kiti saa hizi, ya kwamba ukikuja utuzungumzie, utuombe, tukae chini, tutakupatia. Tena unajua mwisho wa kuhama vyama ni mwezi wa 3.
Bila shaka.
Kwa hivyo rais akiingia kule naombe, kwa hivyo kusema ya kwamba mambo imeshaamuliwa, uamuzi utafanywa wakati wa uchaguzi ujao.
Hukubaliani na hilo.
Kwa hivyo itakuwa ni makosa kusema ya kwamba uamuzi umefanywa.
Naam.
Hiyo ni kama kusema election imekuwa rigged at the local level.
Bila shaka.
Yes.
Nafikiri tupokee simu moja nyingine alafu tuendelee na mazungumzo yetu. Karibu sana katika studio zetu za NTV Sasa. Unatazama mjadala wetu kuhusiana na jamii ya Wamasai na ni mrengo upi utapigania kura za jamii ya Wamasai. Tueleze swali lako na maoni yako.
Halo.
Bwana Kamau kutoka Namanga, tunakupata vizuri, tueleze swali lako.
Ya, hamjambo viongozi. Ya, mimi maoni yangu ni kwamba sisi hatujakaa na chakula kimoja.
Punguza.
Mimi wanamanya sisi kama wenyeji wa Kajiado
Nafikiri kama unaweza kusimama mahali pamoja ili tusiwe na simu kukatika katika.
tumeamua katika nchi ya Kenya. Najua yake hata wakati ule
Kamau, hatukupati vizuri, nafikiri pengine tutampigia tena simu ili tuweze kumsikia kwa makini.
walipo.
Lakini nafikiri nirudi kwako Bwana Taraiya kuhusiana na hili swala la kuwa na kinara katika jamii ya Wamasai. Wakati wa mazishi ya mwenda zake aliyekuwa waziri marehemu William Ole Ntimama, nafikiri ni mengi yaliyochipuza. Hivi sasa ndio tunaweza kuanza kufahamu kwamba hata wakati mmoja ilikuwa imetazamiwa kwamba pengine Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hakupangia kuweza kufika mazishini kwa sababu alikuwa na safari nyingine, lakini kutokana na mtazamo kwamba jamii ya Wamasai wangemlenga kwa kusema kwamba amewapuuza kwa kutofika, ikabidi basi akatiza safari yake. Ndio masuala yanayochipuza, manake kinara wa upinzani Raila Odinga alikuwa lazima amesema atafika katika shughuli ile. Basi tueleze kuhusiana na umuhimu wa kinara kulingana na mvutano ulioko kati ya chama cha ODM na Jubilee. Kama kinara kwa sasa hivi atakayelengwa, uzito wake unatokana na ule uzito ama mvuto alioko katika upande ambao anaoegemea.
Asante sana Nimrod. Ningependa tu kusema kwamba hatujaketi kama jamii kusema nani atakuwa kiongozi wetu, lakini kwa sasa vile ndugu yangu Julius amesema, tuko na Nkaissery pale karibu na Uhuru na anatusaidia mara kwa mara kufanya mkutano kwa rais na kupata maendeleo.
Naam. Naam.
Na ningependa kukanisha vile ndugu yangu amesema hatujapata maendeleo katika Kajiado County. Ningependa kuwaeleza ya kwamba tumepata damu ile ya Kiserian na saa hii iko 1.3 million distribution, 1.3 billion ya kudistribute hiyo maji katika Rongai na Kiserian. Tuko na sewage, tuko na ile referral hospital iliyoko equipment ya Kajiado iko 480 million, ya Loitoktok iliyoko 200 million, ya Ngong nafikiri ilikuwa inawekwa 250 million. Barabara ya Kiserian ndugu ilimalizika kitambo, Kiserian Magadi.
So kama hujatembea huko tafadhali pita, hiyo barabara ilimalizika. Ile tunaongoja ni Isara Kiserian, Isara Kajiado, Kiserian Ngong Waso. Hiyo ndio tunaongojea. Pia tuko na railway pale Rongai, tutakuwa na station moja kubwa sana ambayo itakuwa tutakuwa tukijienjoy tukienda Nairobi kwa train.
Naam.
Yeah.
Nafikiri urudi kwa swala hili langu ambalo nilikuwa nimekuuliza kuhusu umuhimu wa kinara.
Umuhimu wa kinara ni mzuri kwa sababu anapeana direction, anaongoza community. Lakini vile umesikia ndugu yangu anasema, sisi tuko watu wa Kajiado hatuna shida na Nkaissery. Lakini wenzetu wanasema kidogo wanakuliwa na baridi juu kama Nkaissery anaegemea upande mmoja. Alafu tena shida, unajua siku hizi ma CSS sio wanasiasa. So pia hawaruhusiwi kufanya siasa vile. Lakini nitakuhakikishia come 2017 elections, kabla hata vile mtajionea tu na kutatokea kiongozi.
Nafikiri nimpe Bwana Ole Ntaiya kidogo tu kwanza aweze kunieleza, alafu Bwana Maroko nitakuja kwako.
Hilo jambo la kinara.
Bila shaka. Kwa hivi sasa mtazamo ni upi kwa jamii ya Wamasai, ama hilo swala la kinara halina umuhimu kwa hivi sasa? Kitu ambacho mnaangazia ni kuhakikisha kwamba mnawekeza katika kuhamasisha wakazi kuweza kupiga kura tu.
Mambo ya kinara katika jamii wa Maasai na katika jamii lingine huwa linajitokeza. Kama vile mwenzangu Mheshimiwa Sunkuli alisema, huwa ni mtu ambaye ako karibu na serikali, pahali ambayo rasilimali zote zinatoka, na huyo mtu aweze kuwa na nafasi na kujitolea kuweza kuleta hayo maendeleo kwa Wamasai na kuweza kupigania yale haki ambayo yanaona yanatokea Masaini. Mambo ya ardhi vile tunasema, hiyo bado mpaka wa leo ni mambo ambayo kinara wowote wa Masai ni lazima apiganie. Kwa hivi sasa tuko na uhaba kwa sababu hakuna ule ako karibu na serikali, na ule ako karibu na serikali ni Bwana Nkaissery mheshimiwa, lakini yeye si mwanasiasa. Sasa yeye kujitokeza na kwenda ndani wa Masai na kupigania haki yao na kuleta itakuwa ngumu.
Inakuwa vigumu. Naam.
Kwa hivyo tunaangalia tu vile tunaenda katika serikali nyingine kama tutakuwa na nafasi katika serikali.
Naam. Tupokee simu moja alafu turudi kukamilisha awamu yetu ya kwanza katika mjadala wetu wa leo. Karibu katika studio zetu, tueleze swali lako ama maoni yako.
Halo?
Hello, tunakupokea vizuri Bwana Kamau kutoka Namanga. Tueleze swali lako.
Yes.
Naam.
Kwa kweli sisi wenyeji wa Namanga tunataka mabadiliko.
Naam.
Na tumeishi Namanga kwa muda mrefu mpaka tumeoa huku.
Naam.
Na tumeamua kutokula chakula kimoja kila siku. Na ndiyo manake hata walipompa mamlaka kiongozi tuliokuwa tumemchagua wa CORD Bwana Nkaissery, tulithibitishia serikali hii ya Jubilee kwamba tunataka mabadiliko na tukamrudisha kijana shupavu ambayo mnamjua jina lake anaitwa Memusi.
Naam. Naam. Naam.
Na wacha nikwambie kitu kimoja. Hii Kenya tunataka mabadiliko kwa kila mtu. Hatutaki tuwe na uongozi wa kabila moja.
Naam.
Hapana. Na si vizuri eti mtu aniambiage mimi kama Kamau ambao ni Mkikuyu eti kabila hii ni mbaya, kabila hii ni mbaya, huyu ni mbaya. Hapana. Acha tumpe mtu nafasi ili tuweze kuona ubaya wake.
Naam. Asante sana Bwana Kamau.
Kwa mfano, kwa sasa hivi Kajiado North kama huko mimi tulipo na tumeipatia CORD nafasi.
Naam. Naam.
Na ndio maana yake ukija hapa kwetu Namanga, sisi huwezi kujua Masai ni yupi na huwezi kujua mtu wa nguo ni yupi. Sisi zote tunakaa kama ndugu.
Naam. Naam, asante sana Bwana Kamau. Bwana Maroko, moja kwa moja kwako wewe, nafikiri majibu fulani alafu nimpe Mheshimiwa Parsimei.
Wacha niongee vitu mbili. Ya kwanza, wacha niongee juu ya mashamba, na pili niongee juu ya unara. Hata ingawa mimi sio Masai, naamini jamii ya Masai watakaa chini na wataleta kiongozi wao, lakini mbunge mwenzangu anasema ya kwamba eti lazima kuwa serikalini. Lazima tujumuishe ya kwamba saa hizi tuko na katiba mpya, tuko na governor, especially kama Kajiado County tuko na governor Nkedianye, who's the leader. So serikali najua lazima tofautishe ni serikali gani, serikali kuu ama serikali ya devolution whereby you have a governor. Na tukiendelea sana, hii jambo ya mashamba imeongelewa sana, hata mazishi ya Ntimama, mzee Ntimama, na Nakumbuka ya kwamba leader of majority Duale alisema akasema kwamba tukirudi wiki hiyo ripoti itakuwa kwa bunge na ijadiliwe na ikujadiliwa. So kwa hivyo ni uongozi sana tunaangalia, ndio wataweza badilisha maneno ya shamba na pia kunufaisha Wamasai.
Naam. Bwana Parsimei, kwa kukamilisha tu kabla ya kwenda mapumzikoni.
Okay. Bwana Nimrod, kwa kifupi sana ningetaka kusema hili jambo la unara. Jambo la unara haliko pekee katika hali ya Kimasai. Hakuna jamii katika Jamhuri ya Kenya ambalo halina kinara wao. Kila jamii zote ziko nayo. Lakini umuhimu ya community ya Wamasai ni kwa sababu counties ni kadhaa, lakini zinaangalia mtu mmoja. Na hapo ndipo unakuta ya kwamba kila mmoja anang'ang'ania kura za Umasaini kwa sababu ya lile jambo. Pia ni vizuri kuelewa ya kwamba katika mambo ya kuwa undecided, vile ilisemwa, undecision wakati wa politics, it's not a weakness. It is a point of maturity in terms of democracy. Ya kwamba Wamasai wao hawaangalii tu mtu at the face value. Wanaangalia, na ninaposema Wamasai, of course, wale wote ambao tuko katika wilaya za Kimasai, hata Maroko vile anasema, and ningemuuliza ache kusema yeye sio Wamasai.
Misimamo yake na
Ukiingia Masaini, when you come to Rome, you do as the Romans do.
wewe nije
So ningetaka kumwambia hapa aache kusema, asikanyage mguu mmoja Kajiado, mwingine uwe
Ni Mkenya.
aseme yeye ni Mkenya kwanza alafu
pahali mwingine. So aingie Kajiado na aingie na mwili wote.
naam, asante.
So ningetaka kusema ya kwamba Wamasai wako na uongozi na wao, they are very mature in terms of democracy.
Asante. Naam. Naam.
And that's how we are all following up in that particular perspective.
Bila shaka, asante sana. Ni awamu yetu ya kwanza tu ya mjadala hapa NTV Sasa. Bila shaka tutakuwa na muda zaidi kuendelea zaidi katika awamu ya pili. Tunataka sasa tulivulie njuga swala muhimu sana, swala la ardhi ambalo limeleta mgawanyiko mkubwa sana katika jamii ya Wamasai, hususan ukiangazia upande wa Jubilee na vile vile ODM. Leo tunauliza, je, kwa nini kila mrengo unapigania kura ya jamii ya Wamasai? Na ni wengi tu ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swali letu la leo. Lakini moja kwa moja nafikiri tugeukie masuala mengine muhimu tu. Kuna mmoja hapa anasema serikali yoyote ambayo inapania kushinda uchaguzi mkuu mara nyingi huweza kuwinda kura katika jamii ya Maa ili iweze kujaribu kutatua masuala ambayo yalikuwa yamefanyiwa maazimio tangu miaka ya 1900 na kitu huko, ndio anavyosema Bwana Maeli Lesi. Lakini tuko na wageni wetu, bila shaka watachangia masuala hayo. Ni mengi tu kama wanasiasa mmeweza kukumbana nayo katika maeneo ya mashinani. Nafikiri sasa tuweze kuyajadili kadri ya uwezo wenu. Nafikiri nianze tu na wewe Mheshimiwa Sunkuli, inakuwaje jamii ya Maasai miaka nenda miaka rudi inazungumzia masuala ya kunyanyaswa kuhusiana na ardhi?
Nafikiri ni kwa sababu ardhi kubwa iliyoko ni ya Wamasai, na serikali ya wazungu ilitenga sehemu za Wamasai, ilitenga Kajiado, ikatenga Narok kuwa reserve. Alafu baada ya hapo, wakati tulipopata uhuru, watu wengi wakaenda kuzivamia nchi hizo, na walizivamia wengine. Siku hizi kuvamia si kule na mkuki na mshale, lakini kuna njia nyingi ambazo zimevamiwa, kununuliwa. Nafikiri Kajiado saa hizi huwezi kusema kwamba ni ardhi ya Wamasai mpaka kule karibu mji wa Kajiado. Lakini pia kuna umuhimu fulani wa kuzungumzia kwa sababu kama jambo la Mau Forest ni ardhi ambayo sio kwamba ni ya Wamasai, lakini ni iko Umasaini, na shida zilizoko katika Mau Forest zinakwenda mpaka dunia nzima, kwa sababu hapo ndio chanzo cha maji kila mahali. Bado jambo hili halijasuluhishwa kwa sababu Wamasai hawana masomo sana. Kile walicho nao ni ardhi, na ardhi pia iko hatarini. Kwa hivyo hilo ndio jambo la maana kwao, hilo ndio jambo mufti katika Wamasai.
Naam, Bwana Taraiya, Jubilee mwaka 2013 bila shaka ilitoa ahadi kwamba itasuluhisha masuala haya. Ripoti ya TJRC ambayo kama alivyosema Bwana Maroko inatazamiwa kwamba itajadiliwa bungeni. Masuala yale yale yamechipuza sasa hivi. Utakuta kwamba vigogo wa Jubilee watakapoingia kufanya kampeni ama walivyoingia kufanya kampeni wanazungumzia tu masuala hayo ya ardhi. Hawakutimiza katika muda wa miaka 4. Kwa nini mna imani kwamba wakija na mazungumzo ama mjadala kwamba watatatua masuala ya ardhi, sasa hivi ndio nafasi ya kushikamana nao?
Asante sana Nimrod. Ningependa tu kuwaeleza wana Kenya, serikali yetu ya Jubilee already imecancel zile titles zilichukuliwa kule Mosiro na walaghai wa hapo awali. Mahali tutakuwa na utata na Jubilee ni mambo ya huko Nanyuki. Kuna zile mashamba zilikuwa huko Na tulikuwa tumeahidiwa ya kwamba leases zikiisha zile za wazungu, shamba zitarudi kwetu, na hiyo bado hatujaielewa vizuri sana, lakini hivyo ndio mkataba tulikuwa naye na Jubilee ya kwamba lease ikiisha hizo shamba za wazungu wapewe Masai. Lakini tukiongea hivi sasa, Swazuri amecancel zile za Mosiro zote, so Wamasai wa huko wataenda kutengeneza group ranch officials wapya na waanze kujikatia shamba zirudi kwao.
Naam. Je, Bwana Maroko, inashangaza kwamba jamii ya Wamasai inalalamikia masuala ya ardhi ili hali baadhi ya viongozi katika jamii hii hii ya Wamasai kutoka familia tajika tu ndio wengi wanaomiliki ardhi kubwa, nyingine kupitia njia ambazo si halali.
Hiyo sitakuwa na tashwishi sana kuongea juu yao because ukiangalia hizi ripoti zote za mashamba zimekuwa zimedebatiwa hapo awali, alafu kitu imebaki pekee ni implementation. Na maswali zote za mashamba za Umasaini zote ziko kwa ile ripoti ya TJRC. Ile itakana peke yake ni serikali ile iko na uwezo na ile iko na a will kuanza
Unamaanisha serikali ya sasa haina uwezo?
serikali ya sasa iko na uwezo lakini haitaki kutumia uwezo kusuluhisha hizi jambo za mashamba. Na hizi miaka zote zimeisha, hawajaiguzia hiyo ripoti. In fact tuliona wakati mwingine walianza kuipekua kidogo ndio waipunguze ile ilikuwa nzito sana, ndio wajaribu kuifanye kuipesi, ndio maybe walaghai wananchi waseme kwamba tumefanya mbili tatu, si sasa tupewe kura. Na mimi nafananisha Jubilee kama Leicester City, Leicester team ya England. Walishinda league last season, saizi wana struggle. Hiyo ndio itafanyika pia Kajiado, hata Umasaini.
Naam. Mheshimiwa Parsimei, nafikiri tujadili sasa masuala ambayo mwananchi wa kawaida katika maeneo haya, kwa mfano Kajiado, Transmara, Narok na kadhalika, hata Samburu, ambao wangependa yaweze kutekelezwa na hayakutekelezwa katika miaka 4 hii iliyopita, aidha kutokana na kuwa na viongozi ambao hawakuwa na mwelekeo thabiti na vile vile serikali kutoweza kutimiza baadhi ya ahadi. Maanake tumeweza kushuhudia kwamba katika kampeni ya kusajili wapiga kura wengi, hata makamu wa rais pia anazomewa na baadhi ya wakazi.
Asante Nimrod. Jambo ambalo ningetaka kwanza kuchangia ni kwamba katika hii mambo ya historical injustices katika mambo ya mashamba, obviously haiko tu katika jamii za Kimasai. Hata ukienda Central Province kuna watu wanasema kwamba walihamasishwa wakaondolewa katika mashamba zao, na ndiposa wengine walijikuta Rift Valley na kwingineko. So kwa hivyo wakati ambapo tunapozungumzia mambo ya historical injustices on matters land, tujue ya kwamba kumekuwa na hii shida tangu wakati wa 1963. Hata tunakumbuka ya kwamba wakati katika vizazi vya vyama vya Kenya kulikuwa na vyama ambavyo vilikuwa Social Democrats, kwa sababu wao waliamini ya kwamba shamba zimeshikiliwa na serikali kwa niaba ya Wakenya wote. So kwa hivyo ni vizuri historical injustice, kama vile ndugu yangu governor mtarajiwa wangu wa Kajiado County amesema, ni vizuri yale mambo yaangaziwe, lakini pia ni vizuri kuwe na ukumbusho. Kumekuwa na uongozi tangu wakati ule, na kile kinachohitajika ndio hili jambo liweze kusuluhishwa ni viongozi ambao wako committed to social transformation ya wananchi wale. Kwa nini naongea juu ya social transformation? Ndio niunganisha na lile swala uliloniuliza. Je, shida ziliomo mashinani ni nini? Unakuta ya kwamba mashamba ikishaenda ni kama vile Waswahili wanasema maziwa ikisha mwagika haiwezi zoleka.
Mwagika hayazoeleki tena.
Shamba ikishaenda, hata kama kutakuwa na compensation labda ni ya kifedha, sio, haitakuwa rahisi pahali kwingine, kama kwa mfano Kajiado sasa vile tumesema ni cosmopolitan. Labda kama kutakuwa na mtu aliyenyang'anywa shamba yake, kama kuna jambo kama lile ambayo itatokea kwa report, most likely atakuwa compensated in terms of the pesa. So ni kumaanisha shamba bado inazidi kuadimika, yet culture na utamaduni wa Masai bado unadumu. Kile ambacho kinahitajika katika uongozi ulioko wa sasa ni kuingilia kati mara moja na kufanya kitu tunachosema katika upangiliaji spatial planning, land use planning, ndio tuweze kujua hili shamba litatengwa kwa sababu ya livestock. Maana Wakenya ni wala nyama, na unajua tukishakosa hizi mashamba ni kwamba hata wale wa Masai ambao wanatupatia nyama na wale wengine I mean ambayo ni watu wa kutoka sehemu zingine, nyama hazitakuwako, Wakenya wataumia. So na ndiposa jambo la kupanga juu ya ardhi sio umuhimu tu kwa Wamasai, ni umuhimu kwa Kenya kwa ujumla.
So tunastahili wale viongozi wataoingia wafanye ile mipangilio kutoka Kajiado North, kutoka Kajiado County kwa ujumla, Narok na kadhalika. Maana tunaweza kuwa na pesa, ndugu yangu Nimrod, na tuwe tunakufa na njaa kwa sababu tumekosa mipangilio. Ndio livestock ijulikane italishwa wapi, ukulima ni wa wapi, industrial ni wapi, settlement, human settlement iko wapi, tourism, conservation.
Naam. Naam.
Hiyo mambo yote isipopangiwa, na ndiposa kunastahili kuwa na mabadiliko. Ndio unasikia ndio wanasema wanataka mabadiliko kwa sababu yale mambo yamekosa kuangaziwa katika uongozi ambao umekuwako, ikawa ya kwamba kila mtu anajivutia kwake.
Bila shaka. Naam.
Yeah.
Tupate mmoja mtazamaji ambaye anatazama kutoka eneo la Kiserian. Tueleze swali lako ama maoni yako kuhusiana na mjadala wetu George, kama unatupokea vizuri kutoka Kiserian.
Halo.
Naam. Uliza swali lako Kiserian.
Yes, mimi naitwa George natoka Kiserian.
Uko katika NTV sasa. Naam.
I think swali langu lingeenda kwa Bwana Maroko kwa vile kulingana na vile nasikia akisema ni kama Jubilee haijafanya kitu Kajiado, lakini kama mkaaji wa Kajiado ningetaka kumwelezea kwamba Jubilee government imefanya mambo mengi sana Kajiado na hasa vile Kajiado North.
Naam. Naam.
Na pia vile vile kama vile mlikuwa mmeanza hapo mbele mkasema Jubilee ilichukua viti mingi Kajiado ikiwa kwa wabunge ambao ni wanne, na wale wabunge wako kwa viti kwa wakati huu wameshikilia na bado wanazidi kushikilia. Ukija Kajiado North ambayo inabeba nusu ya wapiga kura, karibu nusu ya wapiga kura wale watapiga kura katika Kajiado County imeshikiliwa miradi. Juzi tumeona Mheshimiwa Ruto, tumepata SGR railway, tumepata kama mbunge ambaye yuko wakati huu Mheshimiwa Manje amezidi kushikilia chama na kusukuma chama kwa njia kubwa kabisa.
Asante. Asante sana, asante sana George. Bwana Maroko, sijui kama utamjibu vipi.
Nimrod, kabla hajajibu, kuna kitu ningetaka kusema juu ya George. Ningesema ya kwamba Maroko aliposema hivyo, nafikiri governor alisema kusema ukweli ya kwamba kuna miradi ambayo imefanywa.
Naam.
Lakini ni vizuri kama Wakenya tutofautishe. Kuna ile miradi inafanywa na viongozi wa juu na kuna ile miradi inafanywa na viongozi mashinani.
Naam.
Kama viongozi wote wangekuwa wamefanya vile ilihitajika kule mashinani, haingekuwa na haja hata rais, because jukumu zilitengwa na katiba mpya. Kwa hivyo
Hata nyie mngekuwa nafasi ya kupigania vita.
kwa sababu kazi ingekuwa imefanyika kule mashinani.
Naam.
Kwa hivyo rais wetu hajaogopa kwenda Kajiado North.
Naam.
Rais wetu kuna miradi mingi, lakini kama rais ndiye atakuja mpaka kufanya kazi ya MCA, basi itakuwa ni haja gani tuchaguane katika uchaguzi wa MCA? So kwa hivyo kazi imefanywa, na nafikiri sitarudia yale ambayo gavana wangu alisema ya kwamba miradi ni chungu nzima. 1.3 billion inasambaza maji, damu iko pale, sewerage iko pale.
Nafikiri bila shaka. Nafikiri Bwana Beuttah, katika wewe kutaka kuwania kiti cha ubunge cha Kajiado Kaskazini, bila shaka umeketi na wakazi na kuweza kukuchorea ama kukupa ramani ya vitu ambavyo vinahitajika kufanya. Vipi vya muhimu ambavyo havijaweza kutekelezwa na vinahitaji kutekelezwa?
Asante Nimrod, nirudie tena. Mheshimiwa Paris Mayor ameongea juu ya damu. Hiyo maji watu, in fact ukiangalia Kajiado North, hizi matown kama Rongai ama Ngong, shida nyingi sana ni maji. Na hii maji kila mtu karibu nyumba kama 70% wa household wananunua maji ama wanategemea private
Suppliers.
suppliers. Kwa hivyo kama ili swala la maji limeweza tatuliwa kwa Kajiado North, hatungekuwa na shida ya maji kwa kazi. Na swala lingine ni ukiangalia, ukiongea na mama wengi wanasema juu ya bursaries. Na hizi bursaries zikipeanwa na ule mbunge kwa saizi, baadhi wengi wanasema kwamba wanabaguliwa. Na najua unataka uongozi mzuri ule unajumuisha kila mtu Kajiado North. Mbele yake nilisema ya kwamba Kajiado North ni cosmopolitan, kila kabila ako pale. Na katika hizi ma resources kama bursaries na hizi projects zinafanyiwa, wache zifanyiwe kwa wananchi wote walio pale Kajiado North, ndio hata wao wajihisi wako Kajiado North na hata ule uongozi uko huko ndio kuwa manufaa kwao. Na ya mwisho niseme ya kwamba tuko na MCs wa TNA saizi wako Jubilee, wote ni wa Jubilee. Na hata ukiangalia miradi zile county inajaribu kufanya, wao ni vita kwa governor, sio zile projects zinamanufaisha wananchi. Na hiyo wananchi ndio wanasema kwamba sisi tunataka maendeleo.
Naam. Bwana Kores, nafikiri nigeukie kwako, manake umeazimia kuwania kiti cha ugavana. Mara kwa mara tumekuona mkishambuliana kwa maneno hata hadharani, pamoja tu na mheshimiwa gavana wa sasa Bwana Ole Nkedianye.
Ngedi.
Bila shaka kwa hivi sasa mtazamo ni kuwa kaunti ya Kajiado inatawaliwa na chama cha ODM. Lakini umeazimia kuleta upinzani katika eneo hili. Wakazi wengi bila shaka wanakutazamia kuona ni kitu gani ambacho unajaribu kuuza kama sera ambayo itakuwa tofauti.
Unapozungumza na baadhi ya wananchi ambao wengi vile vile ni wafuasi wa chama cha ODM ambao wengi hawangependa hata kukusikiza, kitu gani unaahidi ambacho ni tofauti, hususan ukiangazia sasa kwamba serikali za kaunti kupitia ugatuzi zimeweza kufuja pesa nyingi sana?
Asante Nimrod. Nafikiri kitu ya kwanza ningefanya nikichaguliwa kuwa governor, ama ile nitafanya nikiwa governor juu nitakuwa, ni kuhakikisha kwanza mambo ya ukabila.
Mwanasiasa siku zote ana matumaini makubwa.
Mambo ya ukabila, kwa sababu wale wako uongozini sasa hivi wana mambo ya ukabila sana. Na Kajiado vile mwenzangu amesema iko na kabila zote za Jamhuri ya Kenya. Na governor ndio uwe kiongozi wao, ni lazima uweze kuhudumia makabila zote kwa usawa bila alafu kule mashinani pia uliona juzi kwa magazeti watu wanasema nitaingia juu mlango wetu ni kubwa, mlango sijui milango, wanaongea juu ya milango gani? Mtu kiongozi yoyote ataanza kwenda kuongea mambo ya milango ni mtu ajui vile anafanya. Kwa sababu hata tuseme uchukue nusu ya Masai na hawa watu kuja, hiyo mlango wenu itakuwa imebomoka. So kwangu ni kusema watu wa Kajiado wakinipa kura, mimi nitawafanyia kazi kwa usawa. Ya pili, kuna kitu inaitwa land use plan ambaye hatuna. Hiyo ni kitu ambaye lazima tufanyie kama watu wa Kajiado ndio tuweze kupanga watu wetu. Lazima pia tuweke vitu kama industrial parks. Kweli watu wengi watasema utalete watu kutoka nje, lakini watu wetu wanataka kazi. Na ukifanya industrial parks uta create job opportunities. Alafu ukipeleka pia viwanda kule mashinani, kuna kitu inaitwa rural urban sprawl. Watu wanakuja kutoka mashinani, wote wanakuja kutafuta kazi ya watchman Nairobi ama Ngong. Ukiwa na kiwanda ya nyama tuseme huko Uaso ama biashara zingine, kwa sababu tuko na ardhi, to encourage watu kuja kujenga viwanda pale ndio tuweze kuandika watu kazi, watu wetu wapate mapato. Ya mwisho, ukiangalia kaunti yetu tuko na ardhi, lakini kama hatujajipanga itakuwa shida. Lakini tukijipanga, kusema kujipanga ni kusema ya kwamba tunahitaji to maintain culture yetu ama zile agricultural lands, I mean tunaziita rangelands kwa sababu ya mifugo yetu. Tuko na parks ambazo inafaa tuchunge kabisa wanyama wa pori kwa sababu ni mapato. Na pia ningependa kueleza watu wa Kajiado, wanajua sana wakati nilikuwa chairman wa County Council tulipigana na KWS kabisa kwa sababu tunataka hiyo fedha ije kwa Masaini. And you're talking of almost $1.5 billion to 2 billion per year. Hiyo ni pesa inaweza somesha Wamasai wote, na sisi tuchunge wanyama. Na hiyo nikiwa governor, asubuhi tutarudi pale pale kwenda kuhamisha KWS watupatie mali yetu. Kiingia pale kama Magadi Soda.
Kwa kumalizia tu.
Kwa kumalizia, Magadi Soda wako na shamba 225,000 acres. Na pale na hawaitumii, kwa hivyo kwanza hiyo irudi kwa Wamasai. Na pale kwa chumvi lazima tuongeze capacity ya company zingine kama 4 ndio tuweze kupata ajira na foreign exchange kwa Jamhuri ya Kenya.
Nafikiri tupate simu moja alafu tumgeukie Mheshimiwa Sunkuli na vile vile Bwana Ntaiya kabla ya kukamilisha mjadala wetu wa leo. Unatupokea sijui na kwa njia namna gani, lakini unatazama NTV sasa. Margesen kutoka Kiserian vile vile. Tueleze maoni yako ama swali lako kwa wageni wetu wa leo. Naam, tuwe radhi, nafikiri televisheni yake ina sauti kubwa sana, lakini pengine tutampata tena. Mheshimiwa Sunkuli, baada ya kung'olewa kwako mamlakani, ilikuwa wakati ambapo hatujapata ugatuzi. Hivi sasa tuna ugatuzi. Umeamua kuwania tena kiti cha ubunge. Kwa wengi watasema kwamba viongozi wakongwe wengi ambao wameingia hasa chama cha Jubilee kwa hivi sasa wanasema wamepata maisha mapya kutokana na chama hichi cha Jubilee. Tueleze mtazamo wako wa siasa katika kusonga mbele, tofauti ilivyokuwa wakati wenu na hivi sasa katika jamii ya Maasai na ugumu wake wa kuweza kufanikisha baadhi ya masuala haya, kwani kwa sasa hivi ukitazama mpiga kura mambo ni mawili, kwamba ameerevuka zaidi na kuna wale ambao wamechoshwa. Ukiangazia hasa mtazamo wa hivi sasa tu wa kutafuta wapiga kura wapya katika zoezi la usajili lilokamilika.
Asante sana Nimrod, najua kwamba wewe ni kijana sana, lakini mie pia sio mkongwe, kwa sababu najua kwamba mimi na Rais Kenyatta ni umri mmoja, na nyinyi wasema yeye ni kijana, hata mimi pia hivyo hivyo.
Ni kama ndugu, umri mmoja tu. Naam. Unajihisi kijana na unakuja na nguvu mpya.
Na nakuja na nguvu mpya, na nimekuwa katika serikali kwa sababu nilipotoka bungeni niliteuliwa kuwa balozi katika nchi ya China na nimekuwa hapa.
Naam. Naam. Naam, bila shaka. Naam. Naam.
Na wakati huu ninaporudi najua kwamba nyakati zimebadilika. Ni kweli umesema ni wakati wa devolution. Na mimi nikitoka wilaya, kaunti ya Narok, ukitaka kusoma vizuri jinsi devolution ilivyoanguka, nafikiri kaunti ya kutazama ni Narok. Na kutakuwa na kibarua kikubwa sana kwa sababu kazi ya mbunge imebadilika, sio sasa kuleta maendeleo peke yake, bali kuwakilisha wananchi. Nyakati hizi watu wangekuwa na serikali zao katika kaunti zao. Ukitazama magavana wengi ni day scholars, wanakuja kule kwa ndege, na hii siasa ya ndege ndio imefanya serikali itengane na wananchi. Wanakuja kule wakati wanaona, ukiona mvua, badala ya kusema ni baraka, wanasema wacha tutoroke kabla mvua haijanyesha. Na shida za wananchi bado ni zile zile. Watu hawana maji ambayo wanaweza kuchota kwao, hawana mabarabara, hawana hospitali, especially magonjwa. Ukiona siku hizi kule mashambani vifo vimekuwa nyingi sana. Kama tungekuwa katika nchi ya wazungu leo tungekuwa tunazungumzia commission of inquiry kujua kwa nini watu wanavyokufa hivi, because kufa imekuwa kubwa sana, and this is not accidental. Ni kwamba kuna shida na shida lazima itatuliwe na serikali. Na mimi naona kwamba wakati huu ni wakati mzuri kwangu kuja katika bunge kwa sababu ninaishi katika pamoja na wananchi na najua kwamba sitaogopa kuwatetea, kuamsha hao magavana wafanye kazi, kwa sababu sisi tumekuwa nchi tajiri ambaye ina watu maskini, na hiyo sio kitu kizuri, na kujaribu kuhakikisha kwamba checks and balances zatiwa mahali pazuri. Rafiki yangu anataka kuwa governor. Ningekuwa mbunge katika area yake ingekuwa vizuri, ili nimgonge kila asubuhi aamke kuwafanyia wananchi. Sasa tumewateua wafalme badala ya kuwateua wafanyikazi wa wananchi. Hawajui tena, hawana tena uhusiano na mwananchi. Na shida za Masaini ukiangalia ni wao wao wenyewe ndio wameanzisha epicenter. Wamekuwa ndio wana control county government, wana control pia government ya juu. Na mwananchi amekaushwa, hakuna maji yanayokwenda kule.
Bila shaka ni masuala mazito, lakini nataka nimgeukie Bwana Ntaiya, na sasa hivi nipate maoni yenu tu kwa kukamilisha tu, ni kuhusiana na tunaelekea kipindi cha mchujo katika vyama vyenu tofauti tu, iwe ni upinzani iwe ni Jubilee, na wengi wanatazamia kwamba hapo ndipo kutakuwa na mtazamo wa aidha, je, chama kitakuwa na mshikamano au la, ni wangapi watakurupuka, wangapi watasalia. Kuna baadhi ambao wanahisi kwamba hata katika chama cha Jubilee wengi tu ambao watachujwa na kupotea, basi hawatakuwa na imani tena katika kupigania sera za chama cha Jubilee. Nataka nipate mtazamo wako kwa kifupi tu.
Ni kweli kwamba mchujo katika chama cha Jubilee inahofia sana, hasa kwa wale ambayo ni wapya wanakuja katika siasa. Na tulipokuwa Kasarani wakati wa aspirants, tulimuuliza rais wetu Uhuru Kenyatta kwamba isije ikawa na wale ambayo wanaitwa watapatiwa favors, wapendelewa, kwa sababu hiyo itafanya wengine waende, hata kama itakuja kwamba wakati wa kuruka imekuwa imekwisha, lakini bado unaweza nenda pande ile na kuweza kuunga mkono mtu mwingine bila wewe kusimama.
Waliopendelewa. Naam.
Tunasema iwe na hiyo nomination ya uhuru na ya haki, na iwe kwamba kila mtu ameona ameshindwa. Ukishindwa utakaa, lakini ukiibiwa utaona hujafanyiwa jambo la maana.
Naam.
Kwa hivyo bado tunauliza kwamba lisije likawa kuna wizi katika uteuzi wa vyama.
Naam, bila shaka.
Okay, asante Bwana Nimrod. Ningetaka kusema mambo mawili juu ya nomination. Kwanza ni vile ndugu amesema, uhatari hauko tu kwa Jubilee, uhatari uko katika vyama vyote. Na hata shida kubwa sasa imechipuka kwa sababu wachipuzi wale wamechipua, wame diagnose constitution, wamesema inawezekana bado mtu kuruka akawa independent.
Kulingana na ile sheria ilitumika bunge juzi ilipitishwa, iliwacha mwanya hivi kwamba mtu kwa sababu ya zile siku ambazo zinastahili kusalia. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu anaweza, huwezi ruka kuingia kwa chama kingine, lakini unaweza kuingia ukaruka ukawa independent candidate.
Kibinafsi.
Na pia kuna ile sasa shida ndugu yangu amesema ya kwamba if you lose unfairly it will be very dangerous. Na hii hatusemi ati ni it's across the board. So I think it is incumbent upon every political party to ensure that these nominations are free and fair. But just about Kajiado to say, Mungu ametupangia Kajiado. Na ningetaka uje, maana labda ungetaka hata kutamani kuja hivi karibuni kuwa mkaaji wa huko.
Nitatembea bila shaka.
Sio kutembea, kuishi. Kajiado Mungu ametutengea constituency mzima ambayo ni agricultural resource. Hiyo ni Kajiado South. Ametutengea constituency mzima na marupurupu Kajiado East Industrial, maana kule ndio kuko na East African Mines, Portland Cement na kadhalika. Mungu ametutengea constituency mzima ya Kajiado West ambayo all the sceneries of Rift Valley, tourism industry is in waiting.
Ziko pale.
Na lingine, ukienda Kajiado North, wale retirees wote, wale wako na experience ya ulimwengu mzima, the human capital, the resources, they are there. So kile ambacho Kajiado County inatafuta, it's a leadership that is able to harness all those natural resources and God-given abilities iwe maximized for the benefit ya mwananchi ambaye ako mashinani.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama moja yule anagombea kiti cha ubunge cha Kajiado North nikiwa chini ya gavana wangu, sisi ni mwamko huo mpya wa kuhakikisha kwamba hizi vitu zimepangiliwa na tutashikania na ndugu zetu kutoka kaunti zingine za Umasaini ili tuhamasishe maendeleo ya wananchi.
Asante sana. Naam. Naam. Bila shaka. Asante. Tupate maoni ya mwisho tu kutoka kwa Maroko.
Yeah, maoni ya mwisho nime fupi sana.
Kwa kifupi sana.
Ya kwanza, nomination. Sisi kwa ODM, siongei on behalf of the party because me ni aspirants, but sisi we believe in the structures. Na sisi tumekaa for many years, tuko na structures, tuko na National Election Board na tukifika nomination to be fair justice. Nahofia sana watu wa Jubilee because
Je, mna uhakika hakuna wale waliopendelewa tayari?
hakuna kitu kama hiyo as much as I know.
Naam.
Nahofia Jubilee because wao hata structures hawana hata National Election Board. Saizi ndio wanataka kuchagua, alafu anaongea na IEBC wasaidie kwa uamuzi huo, lakini huo ni mjadala utaendelea na at the end of the day Kajiado North tunataka kiongozi ule ataweza shirikiana na national government na county government kwa maendeleo ya Kajiado North people.
Naam. Naam. Asante. Asante. Maoni ya mwisho Bwana Kores.
Ningependa tu kusema kwamba Jubilee Party ni party iko na mpango na nominations itakuwa free and fair. Unajua ODM ukitaka certificate, ukitaka kuwa mbunge Nimrod, kuna mahali utapeleka milioni 5 unapewa certificate. Tunajua ukitaka kuwa governor.
Tungependa uthibitishi, lakini kwa sababu hatuna muda nafikiri malizia tu.
Lakini yetu unasikia tukienda kwa IEBC, the president hana preferred candidate. Na yeye anataka mtu ule anapendwa na watu ndiposa aweze kumletea kura.
Asante. Naam.
Kwa hivyo sisi kama Jubilee ninatoa hakikisho ya kwamba tuko
Lakini kuna maeneo tu ambapo tuliona majina ya watu kadha wa kadha yakipendekezwa hata hapa Nairobi, lakini hayo ni ya siku nyingine. Mheshimiwa Sunkuli, nafikiri tumalize na wewe.
Asante sana. Mimi mwenyewe najua kwamba hofu za Mheshimiwa Ntaiya ni za kweli, na mimi mwenyewe najua kwamba vyama hivi ambavyo vimeanzishwa juzi juzi bado hazijakuwa na structures vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hata tukisema sisi tuko Jubilee, labda tunasema tunapigia Uhuru kura, lakini nominations ina hofu nyingi.
Naam. Kwa mtazamo wako tu, kati ya upinzani na Jubilee, gani unaona itawinda sana katika jumuiya hii ambayo tumeizungumzia, jamii ya Maasai?
Unajua mimi nawindia Uhuru Kenyatta kura. Lakini nikiona upinzani utafanya juhudi nzuri sana, na nafikiri wakati huo watatukaribia katika kura, lakini nafikiri hiyo tu ndio wanaweza kufanya.
Naam, asante sana. Muda wetu umetupa kisogo. Asante sana waheshimiwa. Ni maswali mengi tu ningekuuliza, lakini nafikiri tufunge tu kwa hapo. Bila shaka tutawaalika wageni wengine pamoja na nyie, tutajumuika nanyi katika kampeni zenu za mashinani wakati wa mchujo na kadhalika, kuweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na upinzani tu kati ya upinzani na vile vile Jubilee.